Tumejifunza zaidi kuhusu kusudi la Mungu, kwamba kusudi la Mungu halipingiki. Kwa sababu hapa tunaona kumbe Mungu anatujua toka tukiwa tumboni mwa mama zetu, kwamba yeye amepanga kitu fulani, kwamba mtu fulani atabarikiwa katika hili. Basi inakuwa ni kitu ambacho Mungu amepanga, anapanga kitu tangu alivyokuumba. Na ndio maana hapa tunaona Isaka, yani katika watoto wa Yakobo, yani Yakobo na Esau, kabla hawajazaliwa wakiwa tumboni mwa kwa mama Rebeka, tayari Mungu alikuwa amemwandaa mdogo, yani Yakobo ndio ataenda kukua mkubwa wa mataifa. Kwa hiyo hata alipokuja kuzaliwa, japo hila nyingi zilifanywa sana na Rebeka, kwa kuwa Rebeka ndio alikuwa anampenda Yakobo, alifanya hila nyingi ya kutaka Yakobo ndio apate baraka zaidi kutoka kwa babake, lakini baba alikuwa anajua kwamba mzaliwa wa kwanza ni Esau na alikuwa anatamani kumbariki yeye. Lakini tunajifunza kwamba kusudi la Mungu halipingiki. Mungu atakapoamua kitu fulani kwamba nataka nimbariki fulani, basi hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha. Na ndio maana hila nyingi hapa tunaona zimefanywa, lakini tayari Mungu alikuwa na mtu wake ambaye amemwandaa kwa ajili ya kulikomboa taifa la Israeli. Na ndio maana aliruhusu majaribu haya yatokee mengi, lakini bado lile jambo likatimia, ingawa kupitia hila kwamba kujaribu kununua uzaliwa wa kwanza, kutaka hata nani pale Esau na Yakobo alipomuibia kwamba ametangulia yeye kutoa sadaka ile na kukimbia kupata ile baraka kutoka kwa baba. Hila nyingi zilitumika, lakini Mungu ndiye alifanikisha hili pamoja na Yakobo na hila zake zile, lakini bado Mungu ndiye alikuwa ameruhusu ile jambo lifanikishe, lipite vile ili lile neno alilolipanga liweze kutimia. Kwa hiyo katika hilo tunajifunza kwamba kumbe baraka ikishawekwa na Mungu, yani hamna mtu yote anaweza kukubadilisha. Ukiona kwamba mimi sijafanikiwa katika fulani kitu fulani, ujue Mungu hakupanga uweze kufanikiwa katika kitu kile, huenda amekuandalia kitu kingine. Lakini kama anahitaji ufanikiwa, hata kama kutatokea makando kando mengi, lakini Mungu kama amekupangia basi utafanikiwa. Hivyo tunajifunza kwamba jambo lolote tunalofanya, yawezekana shetani anaweza akatutumia kwa ajili ya kwenda kinyume na matakwa yake Mungu. Lakini je, tukiweza kufanya jambo jema ambalo Mungu amekusudia, tukiona hivyo pamoja na makando kando inatokea vikwazo vingi, lakini kumbe Mungu ana makusudio yake tayari alikuwa ameyapanga kwa ajili yako. Basi kwa mimi kwa leo naomba nitafakari hivi kuhusu tu kusudi la Mungu, kwamba kusudi la Mungu siku zote halipingiki. Jambo atakaloliamua lazima